Mwaka uliopita alituambia that our opponents will be confounded by the success of this administration. And when he said that our opponents will be confounded, many people thought he's just talking. I was rather pleased yesterday when I saw our former Vice President, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, looking confounded and bewildered that the people of Western Kenya today can get bonus on their sugar production and sugar that they have sold. Ama hamkuona Kalonzo alikuwa ameshangaa nyinyi? Alikuwa na mshangao. Na unajua rais aliwaambia watashangaa na yale mafanikio hii serikali itaweza kufanikiwa. Wakati tulienda Western Kenya na Kwale, sababu wanakuza sukari, tuliambia wananchi na wakulima wa sukari ya kuwa besides kuhakikisha ya kuwa hatutoi sukari nje ya Kenya kuja kuleta hapa ambayo inaharibu soko ya wakulima, we will make sure we increase on productivity ya chakula yetu yote, watu wapate chakula ya kutosha na hata ya kuuza nje. 2 years ago, we were importing sugar into Kenya. Hundreds of thousands of metric tons, spending dollars to import sugar. Last year and this year, we are not going to import even a grain or a kilo of sugar because we have produced enough. Pia tukawaambia tukiproduce sukari ya kutosha itakuwa na bei vile mkulima wa kahawa, vile mkulima wa majani chai anapata bonus mwisho ya mwaka, hata mkulima wa sukari atapata bonus mwisho wa mwaka. Na hiyo ilikuwa wakati wa kampeni. Lakini sababu tumezoea mambo ambayo yanasemwa kwa manifesto na campaign ni kusema tu kwa mdomo, sio vitendo. Ndio unaona leo Kalonzo anashangaa ati Rais William Ruto alisema atalipa bonus, amelipa. And I was shocked, Your Excellency, because I had the same thing, we were with you in Western Kenya. And I had the honorable member for Mumias East, Mheshimiwa Salasya, ambaye ni kijana mchanga, ako na miaka 2 tu bunge, akisema hii pesa tunalipa ya bonus hatujaweka kwa budget, imelipwa imetoka wapi? Na nikaelezea Salasya pale, ndugu yangu mdogo, pesa ya budget ni mimi na wewe tunapitisha kwa bunge, na ni kweli hatujapitisha ya kulipa bonus, sababu bonus sio pesa ya serikali, ni pesa ya kiwanda ambacho kinasiaga sukari ya mkulima, na mwenye wananunua sukari kutoka kwa wakulima ndio wanalipa bonus. Sasa nilishangaa jana kuona Kalonzo amekuwa bunge miaka 30, over 30 years, sio kama Salasya. Sasa ameingia ligi moja na Salasya kuuliza ile maswali Salasya anauliza. Sasa nikauliza, jameni, kama huyu ndiye atashindana na Rais William Ruto, iko mashindano kweli? Iko? Nyinyi ni majirani wa Kalonzo pale Taita Taveta, mniambie, mkiangalia nyinyi, huyo mtu anaweza shindana na William Ruto? Wacha William Ruto, anaweza shindana na huyu Kindiki? Profesa, hata wacha Kindiki, huyu Haika ama huyu Mwadime. Watashindana kweli? Because my brother Kalonzo cannot be in the same league and same thinking with a two years in service member of parliament who may, we can understand being a young person may not know. He may not understand the principle of leasing and public-private partnerships in government. But Kalonzo Musyoka, having been a minister in government, having served as a vice president, I would expect him to know better. But as the president said, our opponents will be confounded by the success of this administration, and I thank God they have begun being confounded. And top among them is Kalonzo Musyoka now, who looks confounded, bewildered, and in amazement that the government of Kenya can now midwife a process where through public-private partnerships and leasing of our sugar companies, we can be able to pay bonus to our sugarcane farmers. Vile vile, watu wa Taita Taveta watashangaa wale.